Afisa elimu shule ya awali na msingi wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi Gidion Bunto amezitaka kamati za shule ya msingi kutimiza majukumu yao ikiwa ni pamoja na kufuatilia utoaji wa chakula shuleni ili kudhibiti utolo unaosababishwa na wanafunzi kutopata chakula wanapokuwa shuleni. Bunto ameyasema hayo katika ufunguzi wa mafunzo ya kuzijengea uwezo kamati za shule ya msingi Kasekese na Lugonesi zilizopo halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ambayo yamefadhiliwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya UDESO.
Hakika mwanafunzi kujifunza akiwa hajapata chakula au hajala, ufundishwaji wake utakuwa, yani upokeaji wake wa kitaaluma utakuwa na mashaka, hataelewa vile vilivyokusudiwa. Na kwa utafiti wa haraka niliouona huku, mwanafunzi anafika shuleni labda saa 1 kasorobo, ina maana kwa alikotoka kule nyumbani ametoka sio chini ya saa 12:30 kule alikotoka nyumbani. Sasa alipotoka kule nyumbani ni wachache mno, au naweza nikasema hakuna ambaye ameweza kupata chai na kitafunwa alichokwisha kula akajiridhisha kwamba ameweka kitu chochote mdomoni tayari kwenda shuleni. Wengi wanaamka walivyo, sana sana ananawa, anachukua madaftari yake anaondoka, anaondoka nyumbani hajala kitu. Sasa kama shuleni na penyewe hakuna utaratibu wa kupata chakula, mtoto yule kabisa kuamini ujifunzaji wake utakuwa ni wa mashaka. Na katika hilo wapo ambao hawastahimili mpaka kufika ule muda wa kutoka, wanaishia kutoroka kabla ya muda, kwa sababu hali ya tumbo wakati huo inakuwa ni yenye mashaka. Kwa hiyo niwaombe wanakamati mliopo hapa, moja ya jukumu ambalo tunatakiwa tukalisimamie kule ni kuhakikisha chakula kinapatikana kwenye shule zetu. Lakini sio chakula tu. Je, mavazi ya wale wanafunzi yakoje?
Naye mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Usevya Development Society UDESO Eden Waimba ameziomba kamati hizo kushirikiana kwa pamoja kupinga ukatili dhidi ya watoto unaoendelea katika jamii, huku afisa maendeleo wilaya ya Tanganyika Halima Kitumba akielezea matarajio ya kamati hizo baada ya mafunzo hayo.
Kwenye maeneo yetu ya shule, maeneo yetu ya jamii, kwenye vijiji, unyanyasaji upo. Kuna watoto wenye mahitaji maalum wanatakiwa kuja shuleni, lakini kule nyumbani wamewafungia. Kuna watoto wanatendewa vitendo vya ubakaji, udhalilishaji wa namna nyingi. Udhalilishaji uko kwa namna nyingi na unyanyasaji wa kijinsia wa namna nyingine. Mtoto kunyimwa tu kwenda shuleni, tayari mzazi amehusika kwenye unyanyasaji. Mtoto kufanyishwa kazi za nyumbani na anatakiwa aende shuleni, tayari amedhalilishwa. Mtoto anayestahili kwenda shuleni, baada ya kwenda shuleni anafanyishwa kazi kuchunga ng'ombe, tayari amenyanyasika. Kwa mimi nawaomba, pamoja na yote mtakayojifunza katika siku ya leo na kesho, muondoke na maneno haya kwamba tushiriki katika kupambana na unyanyasaji wa kijinsia.
Hii ni katika kuwajengea uwezo waweze kusimamia vyema majukumu yao, kwa sababu imeonekana baadhi ya hoja zinatokana na kwamba kamati hizi hazijui, yani hazifanyi kazi kama ambavyo inatakikana. Kwa hiyo leo kwa ufadhili wa shirika lisilo la kiserikali la UDESO ambalo linafadhiliwa na Wajibu Institute, amewezesha kuweza kutoa mafunzo kwa kamati hizi, yani kuzihuisha waweze kufanya kazi kama ambavyo wanatakiwa wafanye. Mwisho wa siku shughuli zote za pale ambazo zinaendelea katika shule ziweze kwenda katika mstari ulionyooka, yani kama inavyotakikana.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameishukuru taasisi hiyo, huku wakidai mafunzo hayo yatawasaidia kujua vitu ambavyo wanatakiwa kuvisimamia katika shule hizo.
Tunashukuru sana kwa jambo hili kwa sababu ni kitendo ambacho kinatuhamasisha sasa hata kuangalia hata yale ambayo kumbe tulikuwa tumeyaacha, tunajua kwamba labda haya yanaweza kuwa ni ya kawaida, tunaweza tukayasimamia na tukaongeza mabadiliko kwenye shule zetu.
Kiukweli kabla ya hapo kamati hizi zilikuwa hazijatambua kwamba moja ya majukumu yao pamoja na kusimamia miundombinu, wana wajibu pia kusimamia Swala zima la taaluma shuleni, wanahimiza watu wajitolee, ni kweli, lakini kujua kwamba na darasani nao ni sehemu ya kuhakikisha watoto wanapata stahiki zao. Hivi vitu kutokana na uwepo wa UDESO na mafunzo haya ni miongoni mwa vitu ambavyo tumeimarika kwavyo.
Mafunzo hayo yanafanyika kwa muda wa siku 2 ambapo yanadaiwa kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu msingi kupitia washiriki wa mafunzo hayo. Neema Huseni, Nipashe Digital.